Matumaini ili uje utulipe ile matumaini, halafu mwisho mnatupeleka kuzimu. Sitaji chochote, nitafanya nachokitaji kwa sasa. Siwezi kupiga kura kwenye nchi. Sogea nikae mbwa wewe.
Down.
Mi sasa basi, baba tulia, unataka nini? Anasema Alhabati.
नहीं,
Ah, huyo ni mdogo, Alhabati ni mdogo.
एक गाना सुनाइए ना,
Namaanisha niimbie nyimbo, tuimbe nyimbo, untulize mudi.
ऐसे ही मूड खराब हो गया। बेकरार वाला सुना दीजिए।
Nyimbo tu naipendaga sana ile nyimbo.
बेकरार करके हमें यूं न जाइए।
Afande anaingishwa nyimbo, usiende mbali nami.
अरे कसम आपको पता है नर्मदा जी, इस गाने
Asema Narmada, unajua kuimba wewe? Haya masongi unayajuliaga yapi?
Agriculture minister आपके
Sikiliza, unajua kinachofuata sasa atakuwa ni waziri. Ngoja kwanza, nimeshaimba dakika 5 nzima, inatosha.
ना खत्म होने
Unajua, kumbuka, baada ya mwimbo kufika mwisho unatakiwa upitishe dakika 1 nilipue hapa na bomu ya kulipua.
passenger
Akapiga naye nyimbo yake ndani ya treni, akagonga songi. Ili songi analipenda sana, kwa hiyo anamwambiaga huyu madamu aimbe. Madamu amechemka huko ofisini, jamani, mnashindwa kupata majibu eh? Watu mambo gani haya? Mtu anatukamata anatuimbisha nyimbo, sisi machifu wa nchi, maserikali tunaimbishwa nyimbo.
अब बंद करो इसे। ये
Anasema zima wa ujinga.
गाना खत्म होने के पहले
Lakini mkubwa, ndo habari zinazoendelea, update hizi, unazimaje habari nchi hii?
Cabinet minister हूं मैं यहाँ
Akaitwa cabinet minister, waziri anayehusika na zamana hii. Mkubwa njoo, nasikia wewe ndo ulipigiwa kura, sasa huyu jamaa anataka kuongea na wewe.
कर लाए हो मुझे यहाँ पे।
बिल्कुल चला नहीं सकते, सिर्फ 14 second.
Wewe usikate, maana tumebakiza muda kidogo tuweze kumpata.
अगर जरूरत पड़ी तो yes sir.
Kama anahitaji wewe sema yes sir.
तो वो
Tuliza hasira zako, zungumza naye.
ऐसा हुआ तो अगली बार आपकी खुद की कॉन्स्टिट्यूएंसी में।
Ukumbuke lengo ni kuitetea hii Bharat basi. Huku jamaa anazidi kula songi, stopwatch inaendelea mpaka dakika 5 ziishe za nyimbo. Fungua mdomo. Haya, ongea.
Agriculture minister Murad,
Anasema mimi ndo waziri wa zamana. Ala,
मैं क्या सेवा कर सकता हूँ?
nikufanyie nini kijana?
Minister साहब आपके साथ
Wewe ndio yule waziri tuliokupigia kura na ukala rushwa na hakuna ulichokifanya tangu umeingia madarakani zaidi ya kukuza tumbo lililonalo.
बदले में आप
देखिए, मैं जो कुछ सीखा है,
Angalia kijana, mimi ni mzee tayari na hao watu ni kuwaacha tu, usijali usijali.
में
ओके फिर ठीक है।
Haya, sema 1 0 2 8.
0
Okay, सवाल क्या है?
Sawa. Na swali lako ni lipi?
1 0 2
10281 Ring bell.
कुछ याद आता है?
Agriculture minister हूं, शायद
Hiyo ni neno ya waziri wa mambo ya waziri wa kilimo.
कोई बात लेकिन
Sasa mi waziri wa financial, waziri wa pesa mimi.
नहीं, आप
Sasa kaa kwenye nafasi yako, unaenda wapi?
मैं तुम्हारे मिनिस्टर रहते हुए
We tulia uone kinachoendelea.
200
Hiyo zero farmer have committed suicide, yani mtu ambaye aliyejiua, ni kesi hiyo.
10,000
Hii 10281 ni farmer have committed suicide, mkulima aliyejiua mwenyewe.
10,000
10,208, yani 18,000, 108,000, kama vile 118,000 rupia. Unakumbuka upuuzi wa aina gani? Umeshindwa kumsaidia huyo mtu. Wewe ulikuwa ni waziri wa fedha.
जा सके
Hawa watu 376 na uwa wote.
Please एक मौका और दीजिए।
Nipe nafasi nyingine kijana wewe. Ambia sawa.
Tractor खरीदने के लिए,
Labda nikupe story kidogo kuhusiana na huyo mkulima mlichomtendea.
Car खरीदने के लिए, दोनों bank
Wakati huo mlikuwa mnafanya kazi ya kuwapa wakulima mikopo na mazao hayatoki, alafu mnawapindua kwa nini?
किसको
376% देखो
Anasema waachia watu wote na tunamsamehe huyo mkulima anayedai.
ज्यादा होगा और
Kwani kuna shida gani kijana? Mambo ya kesi madogo madogo mpaka uwe msaliti wa nchi ya nini jamani? Anaambia unakosea.
है 13%
The rest interest ambacho nakitaka ni asilimia 13 ya kilichotokea, na hichi ni state ya palace ya malipo ya huyo jamaa.
महज 8% है हमारे
तरीका होगा।
Sasa unatakaje brother?
मैंने
Bila shaka.
नहीं,
Anaambia una kalamu hapo? Ambia ndio.
लिखिए
Sawa, andika
40,000 crore
40,000 crore 97 lakh. Nataka hizo.
556 rupees.
Anataka rupia Laki na. Anaambia nitaongea na bosi, hizo hela ni nyingi.
हम कैसे दे सकते?
Yaani kama 40,000 rupia pachas karoro, yani ni ukizijumlisha kwa pesa ya Tanzania ni mamilioni na mabilioni.
मदद कर सकते हैं।
Hizo ni matatizo. Mimi siwezi kusaini kutoa hela nyingi namna hiyo kijana. Sawa? Ngoja tuone.
Businessman की नैया पार लगा सकते हैं।
Kwa kuwa wewe hauko uko nje na hii biashara, nitakuonesha kwamba na wewe inakuhusu hii biashara.
तो अगले 10 मिनट में
Waziri wa fedha ndo anahusika na mikopo kwenye nchi, anahusika na mambo ya biashara, anahusika na mizigo ya mambo ya kibenki. Alia,
मेरे लिए कॉल करना है।
sasa fanya ile simu, piga ile simu. Hii simu ikaconnect mahali fulani.
Mister Mukund Menon.
Mimi naitwa Mr. Makundi.
2 दिन पहले ही मिला।
Siku chache zilizopita tulikuwa tumetengeneza mazingira kwa ajili ya utengenezaji wa mambo ya kifedha, lakini fundi zile zilituzingua kidogo.
Project था आयुष copper factory बोला है।
Huyu jamaa ukiingia naye kwenye biashara unachagua vidonge viwili, kimoja kina rangi kama nyeusi, kimoja chekundu. Akasema mpeni chekundu,
है ना, तो उसको ये खिलाने के लिए
hicho ni cha mtu alionikasirisha, kunywa hiyo.
5 minute
Dakika 5 tutapata majibu.
इसको पानी में घोल दे। बेटा पापा तो नहीं खा रहे, तो आपका हो गया।
Mr. Mkundi anaambiwa kila ulichokiacha kitabaki salama.
Mister Mukund Menon का एक सिग्नेचर चाहिए था,
Kwa hiyo haya ni maneno wakati mzee anaongea, watu kule wanapiga zile stories za simu na mambo yanaendelea. Wakati huo Mr. Makundi alipokuwa akilazimishiwa kunywa kidonge cha sumu ambacho kitamfanya atokwe na damu kwenye masikio na pua.
कर दिया तो खाओ। पता है ये टैबलेट खाओगे तो क्या होगा?
Unajua hichi kidonge kinavyofanya kazi?
Let me explain.
Ngoja nikufafanulikie.
ऐसा दर्द होगा, lungs,
Utajisikia kama umechomwa sindano kama 1000 kwenye mwili wako.
तुम्हारे lungs जाएंगे।
Alafu baada ya hapo utaanza kuhema kwa shida.
हाँ, ये टैबलेट सही तरीके से काम,
Na baada ya kuhema kwa shida, masikio, macho yote yatakuwa kama yanataka yatoke na yanatoa damu.
नाक से खून निकल। देखो,
Umeona? Hivyo ndivyo ambacho kinafanya kazi hichi kidonge. Wakati jamaa shamezeshwa sasa.
तुम आज से मेरी बेटी हो, तुम्हें ऐसे अकेले नहीं छोड़ूंगा।
Anasema mtoto wako ni mtoto wangu kwa sasa mpaka ile siku ambayo nitakayemfanya director.
नहीं
Ukumbuke ni simu ambayo imepigwa kule, ya maelekezo yale tulioonyeshwa pale mwanzoni ni mambo ambayo aliyafanya mzee ambaye naye leo mtoto wake ametekwa. Ambaye huyo mtoto wake mpaka sasa hana habari kama ametekwa. Anapigiwa simu akiwa kwenye mkutano. Mambo aliyafanya yeye uliyaona, alimmezesha mtu kidonge na akamtekea familia. Murad akabidi amwite Muradi kumpa habari kwamba binti hii ametekwa.
Sir बात करेंगे। Sir
Kuna mtu anataka kuongea na wewe.
सुनो, काली बेटी आलिया भी उसी ट्रेड में है।
Sikiliza. Anasema binti anaitwa Alia, naye yuko chini ya ulinzi na huyo huyo jamaa wa train.
40,000 करोड़। पैसे मायने नहीं रखते, की मायने रखती है।
Jamaa anataka pesa. Anasema vinginevyo huyo mtoto atakwenda na maji wa kike huyo. Kwa hiyo afanye mpango wa pesa kwanza.
चीजें काली गायकवाड़।
काला स्टेशन जाएगी,
Sasa anaambia muda wako umeanza. Nataka nikufafanulie kwa nini nimekueleza huyo mtu, kwa nini nimekuonesha huyo mtu.
से धमाकों की बौछार छाएगी और फिर जिंदगी मेरी।
Na wakati haya maisha ya watu yanaendelea kutetewa, mfanye maendeleo ya kuendelea kuhamisha pesa. Muda ndio huo niliokupa. Na sasa nakupa story kidogo.
Sir, authorization.
Siku hiyo baada ya fingerprint zile skani kufanyika na nini na kila kitu, na mambo ya mazito ya mtu kupewa kidonge yakafanyika. Yeye huyu mzee anakula kidonge hicho cha rangi kama nyeusi na blue.
मुझे यूज करके मेरे डैड से पैसे मांग।
Kwa hiyo nataka kumtumia baba yangu kulipa pesa. Ali analalamika. Na huku mmemuua umama, ni wauaji. Anaambia yote haya utaelewa.
ऐसा क्यों है?
Utajua ni kwa nini hiyo pesa inatakiwa, hiyo pachas karoro.
1000 करोड़ रुपए बाप के
Babako ndio mtu ambaye anatakiwa alipe, mwenye deni ni babako.
System ने क्या किया?
Na utajua tu kwa nini babako alimfanyiaga babake na huyu binti aibu.
इसके
Unajua hiyo aibu? Unaijua aibu yenyewe? Sasa kipindi hicho kinarudishwa kidogo. Binti alikuwa anafanya kazi na mzee wake. Mzee alikopeshwa trekta.
Na akawa baada ya kukopeshwa trekta, lakini bahati mbaya msimu huo mvua haikunyesha kabisa.
पहला
Kwa hiyo mazao yalikuwa ni ya shida kweli kweli, hata ng'ombe ukiangalia wamekonda.
Application आज पोस्ट कर देना, कल फीस जमा करनी है।
Kwa hiyo baada ya hizi application kukamilika, wale waliamua kuja baada ya mwaka mzima kuisha. Mzee huyu akaja hajafanikisha zao hata kidogo la kifedha ili kuweza kuwarejeshea hawa jamaa marejesho yao. Kwa hiyo walikuja. Wakati mzee analalamika, anasema hali sasa hivi ni mbaya, mvua haikunyesha, kwa hiyo hakuna mazao. Yaani chakula kilichopatikana ni chakula tu kidogo, hakuna chochote mkubwa kwenye magunia na mazao. Naomba mnipe siku chache ili niweze kutafuta hela ya kulipa. Toka hapa.
उधर खड़ा होके बात कर।
आप बोलेगा तो मैं कल जाके आपके मन
Anasema nitakuja kwenye benki yenu kuzungumza na meneja. Ongea na meneja.
उनके चपरासी हैं?
Unafikiria kwamba mimi siwezi kuwa kuongea? Piga na kiatu. Unataka kaongea na meneja, kwa mimi ndo sifai hapa.
मेरी बेटी है उसके सामने तो।
Usimpige. Anaambia sasa nyie mnajua aibu nyie. Akamvua nguo ise. Mbele ya babake, mbele ya mtoto wa kike ambaye ni bibi Alia, anamchungulia babake. Kijiji nzima wanaangalia mzee maskini ya Mungu katofi kake kamekaa hapo. Akapigwa na buti. Do. Aibu. Pamoja na uchi waliokuwa wamemwacha nao, lakini bado anampiga tu.
अब आई क्या शर्म है?
Unaona umepata aibu sasa.
तब शर्म
Unataka kwenda kuniaibisha kwa bosi, mbwa wewe. Sio alimkanda.
है? इसका ट्रैक्टर ले चलो रे।
Haya, chukua hiyo trekta tuondoke.
Manager से बात
Na trekta lilolikopa na mkopo alioutanguliza. Kwa hiyo hawa watu jamani, katika hii nchi wanateseka. Hata nchi yetu pia wako watu kama hao ambao wanakopesha na baadaye wanarudi kuzalilisha watu, wanachukua na manyumba kabisa. Yaani hawataki kujua kama umepata umekosa. Acha kulia. Acha. Binti ukumbuke ana mtihani huyu, anataka aende kwenye mtihani. Mtoto alikuwa anatakiwa aende kwenye mtihani katika siku inayofuata. Kwa hiyo mzee akamwambia, wewe nenda kwenye mtihani ili uje unikomboe baba yako katika maisha magumu, sawa?
बेटा तू चिंता मत कर।
Kwa hiyo mtoto alitolewa wasiwasi na baba, akawa amepanda gari kwa ajili ya kwenda kwenye mtihani. Lakini Alia alisikia maumivu sana. Alikuwa anakwenda kufanya interview ili apate mtihani, lakini fedha ambaye mzee alikuwa ameoneshewa kuvuliwa nguo, kuachwa utupu mbele ya mtoto wake, mbele ya kijiji nzima. Alafu hapa kuna mwingine tena anaitwa Tula Kara, naye alijinyonga hivyo hivyo kwa kufanywa fedhea na hawa jamaa wanaokopesha pesa. Baba naye alichukua hatua hivyo hivyo, akajitoa roho. Binti baada ya kurejea kwenye interview yake anakuta babake amejining'iniza kwenye mbuyu huo, sijui ni mbuyu, yes, mbuyu unaitwa Loxodonta Africana Food Bunch Baobab Tree.
है तेरी बेटा तू चिंता मत कर, जब तू शाम को लौट के आएगी ना सब ठीक करके रख दूंगा।
Anaambia usijali, nenda kafanye mtihani wako salama ili uje unikomboe na umaskini babako. Sorry.
ए, पैसे कब तक लौटाएगी?
Sasa atakayelipa ile deni ni nani?
है यहाँ पे।
Mzee anaambiwa deni la mkopo wa trekta ambalo limetia aibu familia. Jamaa anakuja kudai hata maiti. Anasema trekta si nimechukua.
असल का पैसा।
Anasema trekta haiwezi kulipa deni la kutosha. Hii trekta imekaa mwaka mzima, litakiwa leo linalipa deni. Anasema mume wangu kafa na bado mnadai. Mnataka nijiuze mimi au niuze mtoto wangu?
जब आदमी
Sasa mumeo kafa, bado amevaa cheni ya ndoa mangrasuti. Hii ndoa ya nani sasa? Kachomoa mangrasuti. Binti alimtwisha jembe la kichwa mwamba, kapagawa. Hataki kujua tena kwamba sijui kuna deni wala trekta wala nini.
Stori inatolewa ikaishia hapa kwenye treni. Anasema hii sio stori ya Kalki peke yake, huyu binti aliteseka. Hii ni stori ya Kashmiri, watu wanateswa. Hawa ni wakulima ambao wanakopeshwa, ndio maana tunahitaji hizo 50 karoo rupia
एक गरीब किसान को
kwa ajili ya kumlipia kidogo heshima ya huyu masikini mkulima ambaye alivuliwa nguo mbele ya mtoto wake na wanakijiji wote, na baadaye akajinyonga kwa ajili ya deni dogo.